Sikujua tani enjoy. Kila mara nikipiga simu, switi atoa vitisho, anasema nitume dola, kama sivyo atahanya hanya. .com lady Waingata, .com lady umenitesa, wayanza mang'ondo, wayanza mang'ondo, wayanza mang'ondo, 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 wayanza mang'ondo, wayanza mang'ondo, mang'ondo, mang'ondo.
Wayanza Mangondo, wayanza.
Hengabane.
Hira, hira.
Angalia jameni, hengabane.
Angalia jameni, kuyanza mang'ondo, mang'ondo tu ndio huyo .com lady alikuwa anataka.
Yeah, mang'ondo tu inaleta shida.
Karibu sana Abedi.
Mang'ondo, mang'ondo. Asante, asante.
Huyu .com lady ni nani jamani? Ni mtu alikuwa heartbreak. Unajua kuna watu wengine unakuwa unaimba mambo yako lakini unajifanya kulikuwa na ulienda safari nini nini.
Aha. Yeah.
Kumbe ni ya ukweli. Umeumwa sana mpaka umeamua kuimba.
Wajua hata katika hali ile ya composition na tuseme ile insha, kuna mambo yale ambayo unaweza fanya ambayo katika lugha ya Kimombo huwa wanasema fictitious. Yeah, so katika hii hali kuna mambo ambayo niliyatazama yakitendeka mahali fulani na nikaanza kuwaza, nikafikiria kama yangelinitendekea mimi ingelikuwaje. So katika ile hali nikafikiria, na kwa sababu ya usanii ambao niko nao nikaanza kuandika andika. Nilikuwa nakaa pale Nairobi West, unajua pale kuna Wahindi, nini, unaona vile hawa mademu wetu wa Kiafrika vile wana behave na wale Wahindi. So nikaanza kuimagine, nikasema hey, naweza kuwa niko mbali alafu mambo kama haya yakatendeka. Yeah, so katika ule utunzi tu na ile creativity nikajipata nimeandika hiyo song. But vile nimekuja ona ni kwamba at the end of the day kuna watu wengi ambao wanasema kwamba yani wakisikia ukiimbwa wanafikiria fulani na fulani ambaye ametendewa vile ama wao wenyewe yashawatendekea. So nafikiri hata kama hayakunitendekea mie, lakini yanafanyika.
Yanafanyika. Nina swali kwako.
Yeah.
Iwapo yangekufanyikia wewe, ungemfanyaje huyo .com lady? Umesafiri miezi 5, unarudi ana ujauzito wa mtu mwingine na mtoto ni wa rangi.
Aha.
Utamsamehe ama utafanya nini?
Ha. Kweli lenyewe ni swala ambalo ukitafakari sana waona kwamba si jambo ambalo mtu anaweza sema utasema fine, msamaha, alafu muendelee kuishi pamoja. Unaona itakuwa ngumu.
Lakini mbona wanawake wengi wanasamea wanaume ambao wanafanya mambo kama haya? Katika ndoa unapata kuna watoto ambao wanaletwa wengi.
Yeah, yanatendeka. Yanatendeka, but hata ukiangalia toka zamani utapata kwamba mwanamme yuwaweza oa akaoa zaidi ya mke mmoja, unaona. Lakini sasa ikija kuwa kwamba ni mwanamke ambaye amefanya vile, nakubali kuna wale ambao watakaoweza kusamehe, lakini sasa inategemea unaangalia condition gani ambayo ilifanya ije kuwa vile. Unaona sasa kama huyu nasema miezi 5, miezi 5 tayari yashafanya vile.
Na haja yake ilikuwa ni hela. Miezi 5 ni mingi.
Haja yake nayo ni hela.
Miezi 5 si michache.
Na umesikia kwamba pesa natuma mang'ondo, natuma mang'ondo, natuma mang'ondo, lakini bado ananiambia pull up your socks man.
Anatuma. Lakini haitoshi. Anakutishia.
He, haijatosha.
Karibu sana Abedi. Nafurahi kuwa nawe kwenye show.
Asante. Asante sana Mary.
Wakenya wanauliza uko wapi kwa sababu miaka ya 2001, 2002 ulikuwa umebobea sana, ulikuwa ni mtu maarufu sana, kidogo ukaenda chini ya maji.
Yeah. Aha.
Wamekuwa wakituandikia jumbe hapa, kituambia jamani, Abedi alienda wapi?
Aha.
Wewe ulienda wapi?
Mimi niko bado nafanya usanii, bado naimba. Vile vile mimi bado nafanya production na niko kazi mahali fulani kwaitwa National Cereals and Produce Board.
Wewe ni meneja huko?
Tunalisha, sisi ni watu wa kuwapa watu shibe.
Naam.
Tunalisha taifa yani.
So kidogo hiyo kazi pengine imekuwa imezidi, ndio maana haupati muda wa kuimba.
Ya, wakati mwingine unapata kweli ukiketi asubuhi utashtukia kwamba ni saa 7:30, kidogo unashtukia kwamba ni saa 12. Ukitoka pale ukienda nyumbani Ukienda studio sawa, utaweza fanya kitu lakini huwezi fanya zaidi.
So
But bado sijafa moyo, bado mimi na produce, bado nafanya songs. Na siwezi sema kwamba hilo ndilo jambo, labda kazi ndio imenifunga haswa ikawa kwamba sisikiki.
Naam.
Mziki bado nimefanya, kuna mziki zile ambazo nimefanya, ukienda YouTube bado utapata song zangu bado ziko.
Naam.
Yeah. So mimi haswa naweza sema ni kwamba wale ma DJ ambao tuko nao, wale ma presenter ambao tuko nao ndio wamekuwa hafifu kwa njia fulani.
Naam.
Maana hao sio, yani hawafanyi jambo kwamba wawe followed. Hao ni followers. Anataka kucheza mziki ambao amesikia ukibobea mahali fulani. Labda amesikia wachezwa kule Nigeria ama Bongoland. So yeye atacheza kuambatana na vile, unaona. Lakini ingelikuwa kwamba wako kama wale ma DJ katika hizo nchi ambao huenda wenyewe wanafanya research, wanataka kujua ni nani ambaye ametoa song mpya na wanajaribu kuinua ule mziki, hata sound mpya ambayo labda haijawahi sikika, ikiwa ni sukuti ama ikiwa ni nini, lakini wajaribu kuinua ije ifike mahali. Maana ukiangalia kama huu mtindo ambao Nigeria wanacheza, sometimes unasikia inakuja kama ile sukuti yetu ile, but unapata wakati ule ambao tulikuwa tunajaribu. Mimi nakumbuka kuna wakati tulijaribu kufanya song moja na Rufftone kabla hajaokoka. Na ukiangalia huo mtindo ambao tulikuwa tunaucheza ni kama tulikuwa tunajumuisha ile mziki yetu ya kiasili na ule mziki wa tuseme kama pop na nini, lakini hakuna ambaye aliuchukulia utilia maanani akaona kwamba tunajaribu kufanya kitu kipya. But kule kuna mtu ambaye amesikia ule mziki ukicheza, ameutilia maanani na unaona mziki umebobea. Sasa hivi kila mmoja hapa anajaribu kufanya kama Nigeria, ili hali huo mtindo ukiangalia sisi tuko nao hapa, yeah.
Naam. Naam. Umeimba nyimbo ngapi, Abedi? Na umeonyesha kwamba kuna muziki ambao umeimba, nyimbo ni nyingi, lakini pengine ni ile tu haijasikika.
Nyimbo ziko.
Naam.
Nyimbo ziko.
Uko na albums ngapi?
Niko na album mbili.
Naam.
Niko na album mbili, lakini zingine nimefanya tu ni ma singles na nikaacha vile.
Naam.
Ukisikiza utaniambia mziki uko sawa. Lakini shida ni kwamba siku hizi utapata kwamba wale ma DJ ama presenters ni wale ambao watakwambia uweze nijenga katika njia fulani nami ndo niweze kucheza mziki wako, unaona.
Nikujenge.
So ukishaanza ukimpa hela wewe, ashajenga duka kwako, badala ampe ama awape wale ma DJ wenzake katika ile radio station, utapata kwamba ataucheza yeye na atauweka katika mkoba wake. Akiondoka studioni ameenda na ule mziki. Wale fans wako wakiitisha ule mziki, wanapata yule ambaye wanamuitisha hana, lakini yule ambaye uliyempa yuko nao.
Naam.
Lakini sasa anasubiri kwamba lazima adungwe kitu alafu ndo afanye vile, unaona.
Naam. Naam.
Alafu jambo lingine pia ni piracy. Nilibobea, watu walinisikia sana, watu walifurahia mziki wangu mwanzo, hata nikaanza kuuza mziki kabisa. I think I was one of the first selling musicians ambaye umetoa ngoma na inauza. Lakini ikaja fika wakati fulani, kuna jamaa fulani akaja toka kule Western, akaja akaniambia, bana, nipe box kubwa, nataka hizo kanda kabisa kabisa. Nikampa na ma CD. Kumbe sasa unajua ananiambia mpaka ananitahadharisha, ananiambia kabla pirates hawajaingilia, wacha tufanye tuuze hii muziki. Kumbe anavuka nayo mpaka Uganda. Kaenda Uganda akatoa kanda zile nyingi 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 kabisa, akaanza kusambaza. Akaanzia Western, sehemu zote hizo, Kericho, Kisii, wapi. Hata mimi mwenyewe kuna wale ambao nimekutana nao wakiuza mziki wangu. Ukiangalia ile cover unaona ni ile photocopy, ile colored, unaona?
Naam.
Yeah.
Naam.
Na wanauza, they were making money. So me, those places where nilikuwa napeleka mziki wangu, nilikuwa napeleka mziki wangu kwenye shops hapa town. Ukienda wanakuambia mazee, hiyo tayari iko kwenye billboard. Billboard sio kwamba ile billboard kama ile Uingereza ama kule ng'ambo. Ni billboard kwamba imekuwa pirated, iko kila mahali sasa.
Naam.
Sasa waona unafanya bidii na kuna yule ambaye anakula kati ya.
Naam. Kweli kabisa.
Yeah, sasa wewe mwenyewe hupati. So mambo kama hayo.
Na nyinyi kama wanamuziki mmekuwa na uwezo wa kuja pamoja na kuungana na kuweza kupiga vita piracy.
Ama ni vita ambayo hamwezi, mmeachana nayo?
Tumejaribu, kuna vile tumejaribu, hata kuna associations za fulani ambazo tumejaribu kutengeza, yani ambazo zinaweza kutusaidia kupigania rights zetu, lakini shida ni kwamba pia kuna wale ambao wanaingilia hiyo shughuli, lakini haja yao ni tofauti.
Naam. Lakini kuna taasisi ambayo inasimamia mambo haya.
Yeah, kunayo, kuna copyright ambao huwa wanaangalia kwamba kusiwe na hiyo pirated music, but wao hata hawa wenyewe pia tunaweza walaumu kwa njia fulani, maana mimi nakumbuka kuna wakati ndugu yangu anafanya biashara ambavyo haviambatani na mziki vile, akawa kwamba yuko tu na mziki fulani pale ambayo sio hata ya Kenya.
Lakini bado.
Haya, hawa jamaa hawa, kuna vitengo fulani ambavyo vimejitenge, yani ni naweza ita nini, ni zile organizations ambazo hazijasajiliwa kufanya kazi kama ile, lakini wanazunguka wakishika msanii ama tuseme wakishika yule user wa muziki wanashika, lakini hizo pesa, hizo fedha ambazo wanazopata pale, yani ni kama extortion, wana extort.
Yeah, that's true.
Wakishapata hiyo pesa ni yao peke yao, haifiki kwa msanii. So kuna watu kama hao na wanafanya hata watu wanaogopa muziki wa Kenya.
Naam.
Ukiambia mtu kwamba auze muziki wako ama awe nao katika nini ile tarakilishi yake, atakataa kwa sababu wanaogopa kwamba ukipatikana muziki wa Mkenya utashikwa. Unaona, ili hali sisi tunataka kuuza na tunauza katika ile njia ya dijitali.
Naam, naam.
Sasa unauza digital music, definitely itaenda kwa kompyuta, itaenda kwa simu. Sasa mtu akipatikana na ule mziki, kuna yule ambaye yuko pale anataka kumshika, na akishamshika atatoa pesa, na hata wako na network mpaka kule kwenye koti.
Naam.
Utashikwa, utatoa pesa, watakula wao, haifikii mwanamuziki.
Naam.
Unaona, si ndio?
Ni changamoto kubwa sana, ni swala bila shaka ambalo lafaa kuangaziwa kwa upana.
Yeah.
Na je, unahisi kwamba wanamuziki ama waimbaji ambao ni chipukizi ni tisho kwa nyinyi ambao mmekuwepo kwa muda mrefu?
Sivyo. Wajua mziki si kama mpira. Unajua mpira, ukitazama mpira utapata kwamba mpira ni kitu ambacho, yani mchezo wa mpira ni kitu ambacho kinategemea miguu, ile energy kukimbia. Kunafika wakati kwamba miguu zako huwezi kimbia kama yeah, ukipata jeraha uko nje, unaona yeah.
Ukipata jeraha umeisha.
Lakini angalia wasanii kama kina Belafonte, angalia kina Miriam Makeba ambao wamekuja fariki baadaye. Ni watu ambao wamekuwa wakicheza mziki wao na bado walikuwa wanawapa wale wanamuziki chipukizi competition kali sana.
Naam.
So mziki ni kitu tu bora katika fikra zako, ufikirie vizuri, uangalie ni nini ina trend. Ukishajua nini kinacho trend, ukifanya mziki utapata utapelekana nao tu. Hata mimi song zangu ambazo nimefanya zile ambazo ni latest songs, utapata kwamba tunapelekana, sio ati niko mbali nao, tunapelekana.
Naam.
Ni vile tu sasa sina wakati wa kusukumana na wale ma DJ, wale ma presenter na nini.
Naam.
Otherwise ukisikiza ngoma zangu utasikia tunapelekana.
Naam. Je, umesema kuna nyimbo ambazo umeimba ambazo ni nzuri. Pengine tumbie tu kama chorus tu ya huo wimbo ambao unahisi ni wimbo ambao unaupenda sana. Which one is your favorite song?
Aha. Ha, sijui nitasemaje. Maana zote kama zote napenda tu, napenda, napenda, napenda.
Ama favorite ni nyingi. Chagua moja basi. Moja tu.
Sasa kuna moja ambayo nimefanya, naweza sema naipenda kwa sababu ule mtindo ambao nimefanya, nimemix ni kitu kama ya jasukuti kidogo, kachakacha kidogo.
Naam.
Wengine watasema naijo, but mi najua basically inatokana na beat yetu.
Naam.
Kuna ile song ambayo nimefanya inaitwa Shake Your Body. Sema shake shake your body, shake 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 your body, shake shake your body. Shake shake your body, shake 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 your body, shake shake your body.
Yo.
Abandu vosi, abandu vosi, abandu vosi, mabega mabega, abandu vosi, abandu vosi, abandu vosi, mabega mabega, abandu vosi, abandu vosi, abandu vosi, mabega mabega, abandu vosi, abandu vosi, abandu vosi, mabega mabega.
Mabega mabega.
Yeah, we are here to make you dance.
Eish, kabisa.
So
Naona nyimbo zako unaingiza culture sana ya Kiluhya hapo ndani.
Napenda kuleta leta hiyo
Je, tuambie kidogo kuhusiana na kupenda kwako culture ukilinganisha na wanamuziki ambao wanaegemea pengine western culture.
culture. Aha. Wewe ukitizama sasa hivi, mbona waona wanamuziki wale ambao ni wa kule US, unapata wanataka kufanya hata collab na Waafrika hapa hivi, maana wao washapiga zile beat zao zishaisha. Sasa hivi wanataka kupata kitu ambacho kiko tofauti haswa na ule mtindo wao.
Naam.
So mimi najua nikitumia lugha yangu namaanisha kwamba beat yangu itakuwa tofauti na ile yao.
Naam. Tofauti.
Yeah. So mi uchanganya, nachukua Kiingereza, nachukua Kiswahili, nachukua Kiluhya kidogo, ndo hata wewe uje kujua nasema nini.
Kweli.
Yeah, so naona ile kufanya mchanganyiko ni sawa kwangu.
Kweli kabisa.
Ma Nigerians wanafanya vile vile na ngoma zao zashika. We should not be shy about our language.
Tunazicheza hapa.
Yeah.
True. Je, ulianza kuimba lini? Uligundua vipi kwamba una kipaji?
Kipaji, mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. Nilianza kuimba nikiwa Sunday school. Mamangu alikuwa mwimbaji yeye mwenyewe, alikuwa mtunzi.
Naam.
Mamangu yuaitwa Rebecca, alikuwa mtunzi na hata ameendelea kutunga mpaka
Hadi sasa.
hata mtoto wangu yule ambaye anaimba sasa hivi yuaitwa ni Rebecca Becky.
Mtoto wako anaimba? Tuambie kidogo kuhusiana na mtoto wako ambaye anaimba.
Ushasikia mtoto wangu anaitwa Becky Sangolo, wale ambao tunawaita the band Baker. Brother, brother man. Yeah, ushasikia hiyo song Tonight?
Kwani una mtoto mkubwa mwenye anaimba?
Yeah.
Oh.
Tulianza mapema. Tulianza mapema. Yeah, tuligundua gundua mapema.
Ndio maana hata kama umeingia chini ya maji kidogo unasema mtoto wangu yuko anaendelea.
Ah, yupo hata yeye nampa support, nimempa support toka akiwa miaka 5, miaka 6, kafanya kolabo na Rufftone. Yeah. Kama ulikuwa unasikia kuna song moja Rufftone alikuwa anaimba anasema "Little Toto sema ye", yule aliyekuwa anajibu ye ye ni huyo Becky.
Wow. Aha.
Through primary kuna song moja kajafanya about peace. Tafadhali tusiache dunia ipasuke, tafadhali tusiache dunia iharibike. Ukiangalia kwenye YouTube utamwona pale akiwa bado yuko primary.
Naam.
So unaona ni effort yangu kwamba nilikuwa nampromote na nikampeleka mpaka shule, shule ya mziki vile vile, kwa Sauti Academy.
Naam. Kweli. Kweli kabisa.
Amekuwa na yule anaitwa nani huyu mama huyu ambaye amebobea sana, hata akawa kwenye Tusker Project. Hao wote wamemtrain.
Wow.
Yeah.
Inamaanisha kwamba kweli unapenda muziki. Umezungumzia Rufftone hapa kufanya collab naye, lakini Rufftone akaokoka.
Penda muziki.
Umesema kwamba ulikuwa kwenye Sunday school. Inamaanisha kwamba umelelewa kanisani. Sijui kama pia unapania kuokoka na uanze kuimba nyimbo za Injili ama unaona kama utasalia huko, lakini unaweza pia imba za huku.
Yeah. Yeah, swali nzuri. Najua wakati utafika. Kuna wakati ambapo nitaona kweli nataka kuimba nyimbo za Mungu tu, niimbe nyimbo za Mungu.
Naam.
Lakini hata hivyo hainizui kuimba nyimbo za Mungu hata sasa hivi. Maana mimi humsifu Mungu kwa yale ambayo amenitendea.
Naam.
So si vibaya kuimba kumsifu Mungu.
Naam.
Kosa tu ni kwamba fine, kuna wale ambao huimba ukaimba kwamba sawa, nimeokoka, nimefanya nini vile, lakini matendo yako yale yako tofauti sana.
Haumaanishi.
Na vile vile sitaki kufanya song ambayo namuimba Mungu, nasema namsifu Mungu, alafu niko Abedi, Abedi, Abedi ndani ya song throughout. Nitakuwa najisifu mimi.
Unajisifu wewe mwenyewe.
So nikitaka kujisifu abedi.com, si nijisifu katika song za secular.
Naam.
Yeah, lakini ikifika song ya Mungu nitamuimba Mungu, nimshukuru Mungu kwa yale amenitendea.
Umekuwa mtu maarufu sana.
Yeah.
Na watu wengi ambao umekuwa maarufu tukizungumza nao, maarufu umekuwa na faida na vile vile changamoto zake.
Aha.
Je, ni wapi ambapo umefurahia umaarufu wako na ni wapi ambapo umehisi kwamba singekuwa mtu ambaye nafahamika sana pengine ingekuwa ni heri? Kwa sababu umekuwa celebrity, wewe ni celebrity.
Fine. Aha.
Je, kuna pahali unapita mtu anasema hai, Abedi ndio huyo ndani ya matatu jamani?
Yeah, naelewa. Naelewa. Yeah, kuna sehemu yeah.
Safari imekuwa vipi, safari ya umaarufu?
Umaarufu wangu naweza sema kama ni katika ule umaarufu, siwezi sema kwamba umaarufu umenisaidia sana, kwa sababu nikiangalia ikiwa ni gari, nikiendesha gari sijaendesha kwa sababu ya mziki.
Mambo mengi ambayo nimefanya sio kwa sababu ya muziki, lakini naupenda muziki na huwa bado niko na matumaini katika muziki, maana najua muziki waweza lipa.
Naam.
Mahali ambako naweza sema kwamba ule umaarufu umenisaidia ni kwamba sawa, kuna respect. Ukiwa na watu wanaweza kurespect, wanajua kwamba kuna kitu ambacho umewahi fanyia taifa hili na ukafika mahali. Kuna wale hata wakati mwingine wametaja wakasema kwamba wanaona kwamba hata niende pia nipewe tuzo kama wale wengine wanasikia sijui wanaitwa what of the burning spear and all that kind of, you know.
Elders of the Burning Spear.
Yeah. Kuna yule ambaye alikuwa amesema vile, ingawaje sijui alipotelea wapi baadaye. Haya, kuna wakati mwingine uzapatikana mahali ambapo sawa, sio kwamba unakosa, lakini unajua kawaida mambo ya tuseme kama askari wetu hawa nini. Sometimes unamwambia bana, ukitoka ukifanya pass out parade kule Kiganjo, umetoka na song yangu, ikichezewa song yangu na military band. Akifika mahali anaangalia kweli, anasema kweli kama ni hivyo mzee wewe nenda zako ya.
Naam. Wewe nenda. Naam.
So kuna mambo kama hayo.
Naam.
Yeah.
Wewe kama mzazi, kwa sababu umetueleza kwamba umekuza talanta ndani ya mtoto wako, tukimalizia, utasema nini kuhusiana na wazazi ambao hawataki kukuza talanta?
Yes.
Kwa sababu kuna wale ambao mtoto akitaka kuimba bado wamesalia ambapo wanataka mtoto akuwe daktari, akuwe wakili, afanye kazi ambazo ni za ofisi.
Yeah. Yeah.
Je, wewe ili kuchukua nini kuweza kusupport mtoto wako akiwa mdogo sana hadi sasa ambako amefika?
Yeah, unajua mimi mwenyewe nikianza kufanya mziki nilikujaona kwamba mzazi wangu hakutaka swa ni shughulike na hiyo shughuli sana vile. Maana hata tulikuwa tunatengeza gitaa zile zetu za mkebe na nini, na ndugu yangu pia yuaitwa Bedi kama mimi.
Naam.
Tunatengeza, mzazi akija ana confiscate anaenda nayo.
Anaharibu.
Yani haoni mbona tuwe tunashughulikia jambo kama hilo, unaona? Yeah. Lakini toka pale mimi mwenyewe nikaja sema itabidi mtoto wangu aweze kufanya kile kitu ambacho atakachotaka kufanya. Kuna yule ambaye anasema anataka kuwa footballer, wacha awe. Kuna yule ambaye anasema anataka kuwa daktari, wacha awe daktari. Maana ukimlazimisha mtoto atafika mahali iwe kwamba hata ataenda afanye ile degree ambayo unataka na atakuletea wewe, aenda afanye kile ambacho kilikuwa kinafurahisha moyo wake. Sasa huyu mtoto kama tukisema kama Beki, mimi niliangalia nikaona mwanzo tu kwamba alikuwa anapenda muziki, dancing, mlikuwa mkienda mahali competition anashinda. Yeye ni dancer mkali sana. Haya, ikaja kuwa kwamba sauti ukimsikiza range yake iko sawa. Na akawa anataka kufanya muziki kila mara. Na mimi nikasema sawa, nitafanya nini? Mimi nitamsupport vile anataka.
Naam.
Na ndio maana nimemsupport, na in a very short time tayari naona ana achieve.
Naam.
Juzi nimeona ameshinda ile Mashujaa Award kategoria ile ambayo ilikuwa imewekwa.
Naam.
Haya, saa hizi yuko katika Pulse, hii mnaita Pulse Music Video Awards. Nimeona amechaguliwa katika two categories ya ile best group video, yeah, na kuna nyingine ile ambayo wanaita nini, breakthrough video, yeah.
Naam.
So najivunia nikiona vile.
Naam.
So ningelipenda wazazi waweze kusupport watoto wao.
Kweli kabisa.
Huyu vile ni msupport pia katika masomo alifanya vizuri cause nilikuwa namwambia mimi nakusupport, kuna wewe ni support upande wa masomo. Unajua mtoto huwa anasomea mzazi, huwa hajisomei yeye until hiyo yeye atakuja kundua baadaye.
Naam, kweli kabisa. Anagundua alijisomea baadaye. Naam, sawa sawa. Asante sana Bwana Bedi kwa kuweza kufika na kuzungumza nasi.
Yeah.
Natumai watazamaji mmefurahia sana kumwona, ameweza kuambia yuko wapi, sasa anafanya nini na bado anaimba. Basi iwapo unataka kusikia mziki wake, basi mtafute kwenye YouTube na vile vile katika majukwaa mengine ambayo ataweza kuwasilisha muziki wake.
Yeah.
Na basi kutoka kwangu nasema shukran sana kwa kuweza kutazama taarifa za KTN leo weekend. Na basi Mola akiridhia tutakutana tena hapo kesho ikiwa ni siku ya Jumapili. Biki Fimbo atakuwa amefika hapa kwenye studio na tutakuwa na mada moja moto kabisa. Sasa usikose kuungana nasi tena hapo kesho. Jina langu ni Mary Kilobi. Naondoka kwa sasa, tukutane kesho Mola akiridhia. Kwa heri.
.com lady, umenitesa. Wayanza mangondo, wayanza mangondo, wayanza mangondo, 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 wayanza mangondo, wayanza mangondo, wayanza mangondo, mangondo, mangondo.
Ngabane. Toto Dorina. Come down, girl, dirty come girl. You always looking for money, money. Now you see what the money has done to us, girl. Pesa, pesa, sio kila kitu. Come down, girl, dirty come girl. You always